Kwenye maisha yako unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, ukamlaumu na huyu Mungu na ukamkufuru Mungu. Baada ya kuona kwamba haufanikiwi, baada ya kuona kwamba unateseka tu, kila kitu ambacho unakishika unaona hakiendi, kila kazi ambayo unafanya unaona haupati chochote, unakuwa unajilaumu tu, unakuwa ni mtu ambaye unajiona haufai. Lakini nini ambacho kimekupata? Kitu gani ambacho kimekupata? Shida gani ambayo imekupata mpaka ukawa jinsi ambavyo upo? Kumbuka kwamba adui ameiba nyota yako, adui ameiba mafanikio yako, adui ameiba uwezo wako, adui ameiba maarifa yako, adui ameiba maarifa yako katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila kitu ambacho unakifanya hakifanikiwi. Kila kitu ambacho unataka ukifanye unajikuta kuna mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza, mwisho wa siku unajikuta haufanyi chochote. Kumbe adui amepita, amenyakua nyota yako, anaitumia. Kumbuka kwamba adui anajua kabisa wewe una nyota fulani, na ndio maana akishajua anainyakua hiyo nyota, anaiba nyota yako, anaenda kuitumia kwa sababu anajua kabisa nyota yako wewe inang'aa. Kwa hiyo sasa hata kama ukiwa mtoto mdogo, anajua kabisa mtoto huyu baadaye atakuja kuwa mtu fulani. Anaichukua nyota yako, anaenda kuitumia kwa manufaa yake. Sasa wewe unajikuta maisha yako yote unatangatanga, unahangaika, na hata mwenyewe unakuwa hujui kwa nini unapitia shida hizo, unakuwa hujui kwa nini unapitia matatizo haya, unakuwa hujui kwa nini unakuwa unahangaika kwenye maisha yako, unakuwa unajiuliza, unajilaumu wewe mwenyewe, unajiona hufai, lakini pia unavyokuwa unajiona hufai na watu pia na wenyewe wanakuona hivyo hivyo kama wewe unavyojiona, na mwisho wa siku unakuwa unajilaumu, unajiona ni mtu ambaye haufai katika ulimwengu huu. Kumbe adui ameiba nyota yako. Sasa kuna baadhi ya watu ambao nyota zao ni nyota za kukubalika. Kuna mtu mwingine nyota yake yeye ni ya kupendwa. Labda pengine kama ninaongea na binti hapa ambaye unanisikiliza, labda wewe nyota yako wewe ni ya kupendwa. Labda pengine kupendwa na watu fulani, au labda pengine kupendwa na marafiki, kupendwa na wazazi, kupendwa na ndugu, au labda pengine nyota yako wewe ni ya kukubalika, kupendwa na mwanaume fulani ambaye angekuwa msaada kwenye maisha yako, kwa maana kwamba ungeweza kuolewa naye. Ila sasa adui anaangalia, anajua kabisa huyu anaweza akaolewa na mtumishi wa Mungu fulani, na akishaolewa na mtumishi huyo, mwisho wa siku binti huyo atakuja kuwa na yeye mtumishi wa Mungu mkubwa, na mwisho wa siku sasa atatutesa sisi wachawi, atatutesa sisi waganga, atatutesa sisi kwenye ukoo huu, atatufanya sisi tusiweze kutumikia mizimu, tusiweze kuabudu mizimu. Sasa adui anajua kabisa, anajua kabisa wewe ukiolewa na huyo mtumishi utafika mbali sana, na ndio maana sasa anaichukua nyota yako. Akishachukua nyota yako, wewe unajikuta unatangatanga tu. Kila mwanaume ambaye anakuja kwako anachumbia, mwisho wa siku anakuacha. Kuna mwingine unajikuta kabisa amekuchumbia, labda pengine zimebaki wiki mbili kuingia kwenye ndoa, au pengine imebaki siku moja au siku mbili kuingia kwenye ndoa, alafu sasa unashangaa mwanaume anakuambia mimi na wewe basi. Kumbuka kwamba kuna namna ambayo adui amechukua nyota yako ya kupendwa. Au kama kuna kijana ambaye unanisikiliza, kijana wa kiume, wewe unatamani kuoa, ila sasa akili yako inakuambia ngoja nikae kwanza, bado kuna mambo ambayo naendelea kuyafanya, ngoja nitengeneze mazingira vizuri, ngoja niweke mambo vizuri, ngoja nijenge nyumba kwanza, ngoja ninunue kwanza gari, ngoja niweke kwanza mambo sawa, nitakuja tu kuoa baadaye. Wewe unajiwekea hivyo. Kumbuka kwamba ukiamua kusema kwamba sasa ninaamua kuoa, kuna namna ambayo baraka itakuja kwako, kwa sababu kuoa nako ni baraka. Ukioa kuna namna ambayo Mungu anawaunganisha ninyi wawili na mnajikuta sasa mnafanya mambo kwa wepesi, baraka zinakuja kwenu, mnajikuta ni watu ambao mnafanikiwa kwa haraka sana, tofauti na jinsi ambavyo wewe ulivyokuwa unajiwekea kizuizi. Unasema kwamba bado kuna miaka mingi ambayo ninaendelea kukaa, ni peke yangu kwanza, mimi naishi kwanza peke yangu, nitakuja tu kuoa, ila sio saizi, bado kuna mambo ambayo ninaweka sawa. Ngoja nikuambie, kama unaona kabisa wakati wako umefika, oa.
Kumbuka kwamba kuna baraka katika ndoa. Kwa hiyo kama utaamua kwamba unataka kuoa, ukioa utashangaa kuna mabadiliko ambayo hata wewe mwenyewe usingewahi kutegemea. Kuna namna ambayo Mungu anawabariki na mwisho wa siku labda pengine binti huyo ambaye umemuoa ni binti ambaye ana nyota fulani ya kukubarika. Kwa hiyo mnajikuta mnafanikiwa na unajikuta sasa hiyo huduma au kazi ambayo unaifanya inasonga mbele na mnajikuta mnafika mbali sana kwa sababu umefanya maamuzi sahihi, pamoja na kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unajisemea kwamba ngoja bado nasubiria subiria, muda bado. Amua, amua ili Mungu akubariki. Sasa adui anachokifanya ni kwamba akishaona kabisa wewe una nyota fulani, anaangalia, anakuja kuichukua. Au kuna mtu ambaye anataka kuwa rais au anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo sasa anajua kabisa nyota hii nitaiuza kwa mtu fulani ambaye anataka kuwa mbunge, au nyota hii nitaiuza kwa mtu fulani ambaye anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo sasa wewe nyota yako inakuwa inatumika kwenye biashara au inatumika kwa huyo mbunge. Wewe mwenyewe unakuwa hujui, ila sasa nyota yako inakuwa inatumika na unajikuta sasa changamoto nyingi zinakuja kwako, matatizo hayaishi, kila siku matatizo. Tatizo hili likiisha linakuja hili, tatizo hili halijakaa sawa, halijaisha linakuja lingine. Ngoja nikuambie, nyota yako inatumika. Watu wengi sana wana maduka, lakini sasa maduka haya yanatumia nyota yako wewe. Kuna watu ambao wana nyota ya kuzaa watoto, watoto watumishi. Kuna watu ambao wana nyota ya kuzaa watoto ambao wana vipawa vikubwa, vipawa vya uongozi, vipawa vya mafanikio. Ila sasa adui anajua kabisa kama wewe una nyota ya kuzaa watoto ambao ni watumishi au una nyota ya kuzaa watoto ambao watakuwa wana uwezo mkubwa, adui anachokifanya ni kwamba anakufanya usiweze kuzaa, anakuletea ugumba ili usiweze kuzaa. Unajikuta unahangaika, upo kwenye ndoa na adui ambaye anatumia nyota yako. Kuna adui ambaye anatumia nyota yako. Bwana akurudishie nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akurudishie nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaomba na wewe mwenyewe ili Mungu akusaidie. Unaweza ukaomba na mwenyewe Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane katika maisha yako. Bwana akusimamie kila sehemu ambako adui ameenda kuiba nyota yako, tunairudisha kwa jina la Yesu. Tunairudisha kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako irudi, nyota yako irudi, kibali chako kirudi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hatua, kila mipango ambayo adui amekuwekea, amekuletea vizuizi, amekuletea vizuizi, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ambaye alikuleta katika ulimwengu huu na akaleta maarifa kwako ya uwezo, ya kibali, tunarudisha hiyo nyota kwa jina la Yesu, tunarudisha hiyo nyota kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila sehemu ambako adui ameshikilia nyota yako, kila sehemu ambako adui anatumia nyota yako, hiyo nyota tunairudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaita nyota yako, ukaita kwa kuamini kabisa Mungu akusaidie. Ita njoo, ita njoo, ita njoo. Bwana akusimamie, Bwana akuimarishe. Ita nyota yako irudi, kibali kwenye uso wako, kibali kwenye mikono yako, kibali kwenye akili zako, kibali kwenye mwili wako, kibali, kibali cha kukubalika, kibali cha kupendwa, kibali katika maisha yako yote, kibali cha kukubalika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunarudisha tena, tunarudisha tena kile kibali, tunarudisha tena ile nyota ambayo adui aliiba katika maisha yako, tunairudisha tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Repeti karasike shandara paraka rapati karasike ripi karasaka ripetatata rikerashanda ripetatata rapatete rakaraseke ripetatata rekarashandarasa ripetatata rapatatata. Tunarudisha nyota, tunarudisha nyota iliyoibiwa na mwovu, iliyoibiwa na mwovu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyota ambayo adui aliiba, nyota ambayo adui ameiba kwenye maisha yako, unajikuta unateseka, unajikuta unahangaika, unajikuta kila kitu ambacho unakifanya hakifanikiwi, unajikuta unatangatanga kwenye maisha yako, unalia, unalia lakini haufanikiwi, unahangaika huku na huku lakini haupati msaada. Leo iwe mwisho, leo iwe mwisho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, rapashandaraseke, repikarasaka, repitikarashende, repikaraseke, rapararete, shendaraseka, ripititete, repatakaraseke, ripikarashenda, riperaseka, rapatatete. Bwana aonekane katika maisha yako, Bwana aonekane katika maisha yako, akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo, akupe kibali, akupe nguvu, akupe ushindi, akupe uweza, akupe kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.